Je, ulishawahi kuiona filamu hii? Hii ni moja ya filamu bora kabisa za aina ya science fiction kuwahi kufanyika katika ulimwengu wa filamu duniani. Filamu hii si nyingine bali ni filamu ya Terminator 2 Judgment Day ya mwaka 1991. Filamu hii ni mwendelezo wa filamu ya The Terminator ya kwanza iliyotoka mwaka 1984. Filamu hii ya Terminator 2 pia imeongozwa na James Cameron huku akishirikiana na William Wisher katika upande wa kuandika. Mastaa waliohusika kwenye filamu hii ni pamoja na Arnold Schwarzenegger, Linda Hamilton na Robert Patrick. Kwa wale ambao hawajabahatika kuiona filamu hii, wacha niwaelezee kwa ufupi filamu hii inahusu nini. Story ya Terminator 2 inahusu maroboti wawili waliotumwa kutoka kwenye future, yani miaka ya mbele, na kurudi mwaka 1995 kwa malengo mawili tofauti. Robot moja ni aina ya T-800, lenyewe lilikuja kwa ajili ya kumlinda John Connor, na robot jingine aina ya T-1000. Hili robot limeboreshwa zaidi katika uwezo wake wa utendaji kazi. Robot hili lilikuja kwa lengo la kumuua John Connor. John Connor alikuwa anatazamiwa kuja kuwa kiongozi wa grupu la upinzani wa teknolojia ya mashine, yani robots, ambazo ziligeuka na kuanza kuwaangamiza binadamu. Sasa kabla sijaanza kukueleza mambo ambayo pengine huyafahamu kuhusu filamu hii ya Terminator 2, naomba nikuelezee jinsi ambavyo James Cameron alipata wazo la kufanya filamu ya The Terminator ya mwaka 1984.
I'll be back.
Inaelezwa kwamba James Cameron wazo la kuandika filamu ya The Terminator alilipata baada ya kuugua akiwa na shuti filamu yake ya kwanza kabisa iliyokwenda kwa jina la Piranha 2 The Spawning, huku yeye akiwa ndio director. Inasemekana James Cameron aliugua homa kutokana na hali ya hewa ya kule Rome. So akiwa amelala akaota kuna robot katumwa kutoka future kuja kumuua yeye. So kutokana na ndoto hiyo, James Cameron akaanza kuandika filamu ya The Terminator huku akishirikiana na William Wisher. Lakini wakati huo James Cameron hakuwa na pesa wala umaarufu, so ilibidi auze hakimiliki za filamu hiyo ya The Terminator kwa kampuni ya New World Pictures iliyomilikiwa na Gale Anne Hurd kwa sharti moja tu kwamba yeye, yani James Cameron, ndio atahusika kwenye kudirect filamu hiyo. Hurd naye ikabidi atafute makampuni ya kuifinance na kusambaza filamu hiyo baada ya production. Filamu hii ya The Terminator ya mwaka 1984 bajeti yake ilikuwa dola za Kimarekani milioni 6.4 na ikapata mauzo ya box office dola za Kimarekani milioni 78.3 baada ya kutoka kwake. Inaelezwa James Cameron alikuwa hana mpango wa kuendeleza filamu hiyo, ila Arnold akawa na mshawishi waendeleze filamu hiyo ya The Terminator. Ila hata hivyo ilimchukua miaka kadhaa James Cameron kuja kukubali wazo la kufanya Terminator 2. Unaambiwa mwaka 1989 James alianza kufuatilia swala la kuanza kutengeneza Terminator 2. Ila sasa changamoto ikawa producer Hurd hakuwa na budget ya kutosha ya kufanya filamu hiyo, na yule distributor mkuu aliyepewa kazi ya kusambaza filamu ile ni kama aliwafanyia ujanja kwenye masuala ya malipo, so wakajikuta wana mgogoro mpaka ikafikia hatua wakapelekana mahakamani. Ndipo mahakama ikaamua kwamba haki za filamu hiyo ziuzwe ili yule producer Hurd alipwe stahiki yake na James Cameron pia. Sasa inaelezwa Arnold na James Cameron akamshawishi bosi wa kampuni ya Carolco Pictures kununua haki miliki za filamu ya The Terminator kutoka kwa Gale na yule distributor ambaye alifahamika kwa jina la Hemdahl. Hiyo yote ni kutokana na kwamba hao wawili walikuwa hawana pesa ya kutosha ya kufanikisha uzalishaji wa filamu hiyo, yani Terminator 2. Arnold alimchagua huyo bosi wa kampuni ya Carolco Pictures kwa sababu alikuwa yuko vizuri kipesa na alikuwa ameshafanya naye kazi ya filamu ya Total Recall iliyotoka mwaka 1990. Baada ya kukamilisha mambo ya kuuziana, inaelezwa James Cameron na William Wisher wakapewa wiki 7 tu za kuandika script ili filamu ishutiwe kwa haraka na iweze kutoka mapema mwaka 1991. Sasa yafuatayo ni mambo usiyoyafahamu kuhusu filamu hii ya The Terminator 2 The Judgment Day. Kwanza kabisa, hii ndiyo filamu ya bajeti kubwa na gharama kubwa kabisa kuwahi kufanyika kwa wakati ule, kwani ilitumika kati ya dola za Kimarekani milioni 94 mpaka milioni 102 na ikapata mauzo ya box office dola za Kimarekani milioni 520.9 na kuifanya iwe filamu namba 1 iliyouza zaidi mwaka huo 1991 na kushika namba 3 kwa mauzo ya filamu za miaka hiyo. Jambo la pili ni kwamba filamu hii ya The Terminator 2 inatajwa kama filamu ya kwanza kabisa kutumia teknolojia ya CGI, yani Computer Generated Imagery. So kwa lugha nyepesi ni kwamba filamu hii ilichochea mapinduzi ya kiteknolojia katika utengenezaji wa filamu za science fiction.
kwani filamu hii ya Terminator 2 ndio filamu ya kwanza bora kabisa ya science fiction kuwahi kufanyika. Jambo la tatu ni kwamba wazo la kwanza la James Cameron alitaka hao maroboti wawili wote wao wameigizwa na Arnold mwenyewe, yani mmoja awe adui na mwingine awe mtetezi. Ila sasa William Wisher akaona hilo wazo ni kama litaboa hivi, so ikabidi wabadilishe idea na kufanya nafasi hizo ziigizwe na watu wawili tofauti. Jambo la nne ni kwamba hii ndio filamu ya kwanza kabisa Arnold kulipwa pesa nyingi zaidi katika kuigiza kwake kwa wakati ule, kwani inaelezwa kwamba Arnold alilipwa dola za Kimarekani milioni 15 kwa kujihusisha na filamu hiyo, huku Linda Hamilton alilipwa milioni 1 na kumfanya baadaye alalamike kutokana na ukubwa wa gepu la malipo kati yake yeye na Arnold. Jambo la tano ni kwamba ile nafasi ya adui, yani yule robot T-1000, ilichezwa na Robert Patrick. Sasa unaambiwa wakati huo huyo Patrick alikuwa hana kabisa hela kiasi kwamba alikuwa anaishi kwenye gari. So aliposikia tangazo la usaili wa nafasi ile akaenda chap, yeye pamoja na vijana wengine waliokuwa wanataka kucheza nafasi ile wakapewa script wasome, then warudi baada ya siku 4 kwa ajili ya usaili. Inaelezwa Patrick akasoma script ile chap na kurudi kesho yake na akafanya usaili na kufanikiwa kupita. Kitu kilichomsaidia sana Patrick kukubaliwa kwa haraka ni kutokana na uwezo wake wa kufanya action zake huku sura yake ikiwa iko serious kana kwamba ni robot kweli. Kwa mfano, alikuwa anaweza kukimbia kwa umbali mrefu bila kutumia mdomo kupumua. Na inaelezwa pia hata wakati anashuti scene za kukimbizana na yule John Connor akiwa na pikipiki, unaambiwa alikuwa anamkimbiza mpaka anamkamata. So ikabidi aambiwe yeye anapunguza mwendo wakati anamkimbiza John Connor. Lakini pia Patrick anasema alitumia sana mtindo wa kuwinda wa aina ya ndege ya aina ya tai, ambaye huwa anakuwa ameinamisha kichwa chake akifocus kwenye windo lake tu hata kama anapaa kwenye spidi kali. Jambo la sita ni kwamba mapacha walitumika kwenye baadhi ya scenes zilizoonyesha yule robot yani T-1000 akijibadilisha na kufanana na mtu aliyedhaminia kumuua. Kwa mfano, pale hospitali walimtumia pacha wa yule askari mlinzi ili kupata effect ya mfanano ili yule robot aweze kumdhuru muhanga wake. Lakini pia pacha wa Linda Hamilton alitumika pale kwenye moja ya scenes za mwishoni akicheza kama robot T-1000 baada ya kujifananisha na Sarah Connor, yani Linda Hamilton, na wote wakaonekana kwenye screen. Jambo la saba, filamu hii ya Terminator 2 imekuwa na misemo ambayo ilivuma sana. Misemo hiyo alitumia sana Arnold na kufanya iwe kama identity yake. Kwa mfano, msemo kama I will be back
Stay here. I'll be back.
na hasta la vista baby.
Hasta la vista, baby.
Inaelezwa huo msemo wa hasta la vista baby ni msemo ambao walipenda kuutumia James Cameron na William Wisher pale wanapomaliza kuongea kwenye simu. So wakaamua pia kuutumia kwenye filamu hiyo ya The Terminator 2. Jambo la nane ni kwamba inaelezwa James Cameron huwa ni mkali sana anapokuwa location. So crew members wake wakatengeneza matisheti yaliyoandikwa "You can't scare me, I work for Jim Cameron." Yote hiyo ilikuwa inaonyesha jinsi gani wanamheshimu na kumwogopa James Cameron. So hawawezi kuogopa kufanya kazi na mtu mwingine yoyote kama wameweza kufanya kazi na James Cameron. Jambo la mwisho kabisa ni kwamba ile nafasi ya yule Black America ambaye alifahamika kwa jina la Joe Morton ilitakiwa ichezwe na Denzel Washington, ila Denzel akakataa kwa sababu anasema nafasi ile ilikuwa inamtaka aonekane kama mtu anayeogopa. So akasema yeye sio mtu wa kucheza nafasi za uoga. Ikabidi uhusika ule ufupishwe, na ndio maana kwenye filamu tuliona yule jamaa alicheza nafasi ndogo sana. Asante kwa kufuatilia. Kama umependa video hii, tafadhali subscribe, like, share na comment. Tukutane tena kwenye video inayofuata. Asante.